Ni kusalimu popote pale ulipo mpenzi msikilizaji wa Wapo Radio FM, nikukaribisha katika kipindi kizuri kabisa, kipindi cha Sauti Nyikani. Kama ilivyo ada kila siku za Jumanne kuanzia saa 4 kamili mpaka pale saa 5 kamili wakati wa usiku. Na leo tena nimepata neema na kibali toka kwa Mungu kwa pamoja nawe kukuendeshea kipindi hiki. Jina langu ni Agustino Kiondo, na ndani ya studio kama ilivyokuwa juma lililopita niko naye Askofu John Rwezaura, mmoja wa wakufunzi wa chuo cha TMLC, chuo cha vipaji na uongozi wa kimaadili. Lakini pia ninaye Wycliffe Rupia yuko hapa ndani ya studio pamoja nawe msikilizaji kule nyumbani. Ni sehemu katika kipindi hiki cha Sauti Nyikani. Kipindi kiletwa kwako kwa udhamini mzuri wa chuo cha TMLC, chuo cha vipaji na uongozi wa kimaadili, ambacho umesikia tangazo lake hapo akikueleza juu ya kozi mbalimbali ambazo zinatolewa na chuo hicho. Lakini wakati tunaendelea ni kupatia nambari za mawasiliano za msajili wa chuo, ili wakati tunaendelea na kipindi hiki waweza kuwa na swali ama lolote lile ambalo utatamani kuweza kuliwasilisha. Namba 0713 35 74 37, 0713 35 74 37. Kabla ya yote ni wakaribishe wenzangu hapa studioni, Askofu John Rwezaura pamoja na Wycliffe Rupia waweze kukusalimu msikilizaji wetu, alafu baada ya hapo tuweze kuingia moja kwa moja katika lile ambalo tutaenda nalo siku ya leo. Nianze na Askofu John Rwezaura. Askofu, karibu sana.
Asante sana, na ninakusalimu msikilizaji wetu ambaye umetutegea sikio sasa. Bila shaka umejipanga kusikiliza kile ambacho tunakileta kwako leo. Kama ilivyo ada yetu, huwa tunagusa mambo ambayo tunafikiri kwamba yana umuhimu wa kusikilizwa na jamii, na tunalenga kuibua mambo ambayo yamejificha ili upate kuyajua. Kwa hiyo ninakukaribisha sana, nikifurahia kuwa pamoja na ndugu zangu Wycliffe pamoja na Kiondo, tukiendesha hili gurudumu ambalo Bwana ametupa tulipeleke mahali.
Na msikilizaji, huyu ni sauti ya Askofu John Rwezaura, mkufunzi wa chuo cha TMLC, ambaye pia tunakuwa naye kila siku katika kipindi hiki cha Sauti Nyikani akikukaribisha. Wycliffe, karibu, msalimie msikilizaji wetu na moja kwa moja mkaribishe kwenye kipindi.
Ninashukuru sana na tunamfurahia sana msikilizaji ambaye pia ametumia nafasi kumjulisha mwingine. Liko tumaini la ikiwa misingi imeharibika inaweza kutengenezwa tena.
Liko tumaini.
Ndio maana sauti inatokea nyikani kitaka watu waweze kutengeneza tena. Kwa hiyo karibu sana msikilizaji, tunaamini utaenjoy. Andaa tu sahani zako, meza iwe safi ili uweze kula.
Ndio, meza iwe safi. Sauti Nyikani inaleta vyakula. Lakini nyikani kuna askofu, kuna wanyama wa porini wale.
Kule huwa kuna virutubisho vingi. Kule yani ukiishi nyikani unaishi miaka mirefu mingi tu.
Kuna asali, nzige.
Kuna asali, kuna nzige,
Chakula chake kina nguvu.
kuna mizizi, matunda.
Matunda.
Hiyo ndio vyakula vya nyikani ambavyo ukila yani utazamii kuwa na magonjwa nyemelezi.
Vyakula vya nyikani ni chakula tiba. Na msikilizaji, kama ulivyosikia hapo, basi askofu nikukaribishe. Leo tunazungumzia zaidi kuhusu mafundisho, tofauti ya mafundisho ya Yesu Kristo na mafundisho ya mashetani. Hii mada ni ngumu, ni nzuri, ni nzito, lakini pia inafanya masikio kuwasha zaidi.
Yeah, sure.
Karibu sana.
Asante, nishukuru sana kwa ukaribisho. Labda nianze kwa kusema hivi, tumekuwa tukiwahimiza na kuwasihi watumishi mbalimbali wa Mungu ambao ni viongozi wa makanisa na viongozi wa watu, kwamba wawaruhusu watendakazi wao na wao wenyewe kuja kujifunza mambo kadha wa kadha mengi.
Sawa.
Kanisa na au watu wa Mungu au tuseme kazi ya Mungu inahitaji watu wenye maarifa kwa nyakati tulizonazo sasa hivi.
Yeah.
Nyakati tulizonazo ni za hatari zaidi. Ni za hatari na ni za mwisho. Wenzetu walishindana na imani potofu, walishindana na mafundisho madhaifu. Sisi kizazi chetu tunashindana na mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo. Na ndivyo ilivyotabiriwa na waliotutangulia.
Sawa.
Na hiyo tukuisema sisi. Ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa kwanza kabisa, Anaeleza waziwazi. Nitasoma huu mstari ili ninukuu kama ilivyoandikwa.
Sawa.
Anasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho
Nyakati za mwisho.
wengine watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Mwanzoni zamani nilikuwa nadhani kwamba neno hili linazungumza tofauti iliyopo kati ya mafundisho ya kiroho ya Biblia na mafundisho ya waganga na wachawi, kwa maana ya wanaodanganya kwamba na sisi tunamcha Mungu lakini hawamchi Mungu, na labda kusimama wakawaongoza watu katika upotofu fulani hivi. Lakini kadri nilivyoendelea nikaja kujifunza kitu kikubwa sana. Yaani muktadha wetu umekuja kunisaidia kujua kwamba kila alichomaanisha Yesu ni kitu kingine na kile nilichokuwa nafikiri ni kitu kingine.
Okay.
Na watu wengi sana nimegundua kwamba hawawezi kupambanua kati ya mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo. Wanadhani kwamba kila kitu ambacho ni, kwa sababu imetumika roho zidanganyazo, imetumika mafundisho ya mashetani, neno zidanganyazo ndio linaloleta maana ambayo haieleweki vizuri, kwa sababu wanadhani ni pale ambapo unafundishwa mafundisho ambayo yote ni uongo
Mwanzo mpaka mwisho.
mwanzo mpaka mwisho, kwamba ndio roho zidanganyazo. Lakini unaweza ukafundisha fundisho la kweli kabisa, lakini likawa ni mafundisho ya mashetani la kweli kabisa. Yaani unachokizungumza ndivyo kilivyo na ndivyo kinavyotokea na hujadanganya, lakini hilo fundisho ni fundisho la mashetani.
Askofu, ni kama unataka kutueleza tafsiri ya ndani ya uongo tofauti na ile ambayo tunaifahamu sisi.
Uongo kwa ujumla wake, kwa kawaida uongo ni kudanganya mtu.
Okay.
Umenielewa? Sasa andiko alisemi watu watadanganya.
Okay.
Watu watasikiliza mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo.
Na roho zidanganyazo.
Zile roho zidanganyazo ndizo zinazowageuza na kuwafanya na kuwategea waweze kufundisha hayo mafundisho ya mashetani. Lakini hayo wanayofundisha ni ya kweli.
Oho.
Yaani kile wanachokisema ni cha kweli. Na ni kweli, ukitaka kukiapply kinafanyika kazi, yani kiko vizuri, ni facts tunasema.
Lakini si sahihi.
Lakini ni mafundisho ya mashetani.
Rupia. Unapata hiyo.
Yeah. Na ninapomsikiliza hapa mzee, nakumbuka kuna wakati fulani amewahi kutoaga mifano ya kama chakula ambacho kizuri, lakini baadaye ikatokea mtu akaweka kitu kingine chochote nje ya kile chakula,
Kile chakula.
Kama kasumu vile kadogo, katone kasumu
hata kama
Kasumu kadogo pale.
au tumavi twa mtoto.
Yeah.
chakula chote
Chote
Sasa swali,
kimeharibika.
kile.
chakula unakula kile? Kwa sababu tu kasumu ni kadogo tu, chakula ni kingi, kasumu kadogo utakula.
Chakula ni kingi, unakula, huwezi kula.
Vyovyote vile utakula, lakini utakufa pia.
Utakufa kwa sababu ya kile kilichochanganywa mle.
Lakini pia kama ni uchafu utakula, lakini utaumwa.
Yeah.
Unaona? Ni kweli chakula umekula kingi chenye afya nzuri, kina virutubisho vyote, lakini kwa sababu kuna uchafu ndani unaugua. Kama kuna sumu ndani unakufa.
Unakufa. Say.
Na hapo askofu ndio penye mtego kwamba kumbe mafundisho ya mashetani, kile unachoambiwa kweli kinatokea.
Ni kiko sawa, yani hakudanganyi, lakini hilo fundisho lenyewe ni mafundisho ya mashetani.
Hakudanganyi. Ni la mashetani.
Na anayelifuatilia yanaweza akampata mawili, akaumwa kiroho
Askofu.
Au akafa.
au akafa.
Au akafa.
Jesus.
Ijapokuwa kilichotabiriwa kimetokea.
Au kilichozungumzwa na kilichofundishwa ni sawa.
Kimetokea. Ni sawa. Askofu, endelea.
Yeah. Na labda nikumbushe pia msikilizaji wetu mfano mwingine aliyotoa Bwana wetu Yesu Kristo. Alitoa mfano ambao baadaye wanafunzi walitaka kujua alimaanisha nini.
Sawa.
Akatoa mfano wa konde na yule aliyepanda mbegu.
Okay.
Akasema Mpanzi alipanda mbegu njema katika konde lake, lakini watu walipolala akaja adui yake akapanda magugu. Na alipokuwa akifafanua akaeleza kwamba konde ni ulimwengu
Sawa.
na mbegu njema ni wana wa ufalme
Okay.
na magugu ni wana wa yule mwovu, na aliyepanda magugu ni yule mwovu.
Okay.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba dunia hii tunayoishi, pamoja na kuwa liko neno la Mungu sahihi, yako mafundisho ya Mungu sahihi, wako watu wa Mungu waliookoka wanampenda Mungu kabisa, lakini pia Ibilisi naye amepanda ya kwake
Amepandikiza katikati.
Na Mungu anajua hivyo, na alishasema na alishatoa angalizo kwamba yaache magugu na ngano vikae pamoja. Mwishoni ndio Mungu atatuma malaika kuja kubagua.
Oh no.
Kwa maneno mengine, kwanza kuondoa ngano juu ya mizizi ya magugu, alafu kisha akishamaliza ngano yake kuiondoa juu ya magugu, hayo magugu yote anayakusanya matita matita, anayatupa.
Yeah. Kwa ajili
Mfano huo pamoja na ili angalizo kwamba siku za mwisho zitakuwa ni nyakati za hatari, kwamba pamoja na mengine, lakini watu wataacha kusikiliza mafundisho yenye uzima, mafundisho yenye uzima wakisikiliza.
hatari. Yeah.
Yaani hayo ndio tofauti kubwa hapo. Kuna mafundisho yenye uzima na mafundisho ya mashetani ambayo yanatokana na roho zidanganyazo.
Mafundisho ya uzima. Na hey. Sawa.
Umenielewa?
Tofauti ni uzima.
Ndio maana Yesu akasema maneno yangu ninayowaambia ni roho tena ni uzima.
Tena ni uzima.
Kwa sababu maneno yanaweza yakawa mazuri, lakini ndani yake ni mafu, hayana uzima ndani yake.
Yeah.
Kwa hiyo wanaoyasikia hata kama yanasema kweli, lakini yamekufa, ni kama wanakula sumu, kama wananyweshwa sumu.
Ni kama hadithi tu. Yeah.
Sasa nitaenda taratibu nieleze mafundisho ya mashetani kwa kwanza kwa kuelezea, lakini pia nitatoa mifano michache.
Sawa.
Unaposema mafundisho ya mashetani, haijalishi unachofundisha ni cha kweli au sio, yani cha kweli au sio cha kweli, haijalishi kwamba unachofundisha ni ukweli mtupu au sio ukweli.
Ni cha kweli. Okay.
Kinaitwa fundisho au mafundisho ya mashetani kwa sababu mtengenezaji wa elimu ile ni shetani, ni roho zidanganyazo, ndizo zilizokuelimisha, ndizo zilizokupa yale maarifa, ndizo zilizokupa ujuzi, ndizo zilizokufanya uelewe hiyo elimu.
Sawa kabisa.
Hata kama ile elimu ni ya kweli kabisa, na ukifuatilia utakuta ni kweli ndivyo inavyokuwa, na hakuna uongo katika ile elimu, lakini muasisi wa elimu ile, mbunifu na msemaji mkuu aliyeanza kutoa maarifa ni shetani, sio Mungu.
Kweli. Ni shetani. Okay.
Hiyo ndio definition ya mafundisho ya mashetani na roho zidanganyazo.
Mafundisho ya mashetani.
Hizo roho zidanganyazo zinaweza zikawa zinakwambia ukweli, lakini zinakwambia huo ukweli ili kukupotosha, ili kukuondoa kwenye reli, ili kukuhamisha kwenye utumishi uliotukuka wa kimungu.
Sawa sawa.
Kwa sababu zenyewe siku zote ni kudanganya, kwa sababu shetani anapokuletea ukweli hakuletei ukweli ili kukuelimisha,
Ana kusudi nyuma yake.
anakuletea ukweli ili atumie ule ukweli umfuate. Kwanza anajisikia raha unapomsikiliza.
Hilo la kwanza.
Hilo la kwanza, yani kitendo cha wewe kushindwa kuelewa kwamba hapa ni shetani ananifundisha, alafu ukamsikiliza. Alafu kitu kingine kinachomkuna ni pale unapoamini anachosema na ukakichukua kama fundisho rasmi.
Wanachosema. Okay.
Bahati mbaya zaidi ambayo ni inamshangaza mpaka shetani mwenyewe, unaanza kukiapply na kukifundisha watu wengine. Lakini aliyekufundisha na kukupa hiyo elimu ni mashetani.
Ni shetani.
Shetani.
Pasipo kujua.
Ya, naweza nikasema hivyo kwamba pasipo kujua, na hii ndio inayoleta shida. Ndio maana inatakiwa watumishi wa Mungu kama kweli wana nia nzuri sana ya kumtumikia Mungu na kufanya kazi ya Mungu vizuri, waje shule.
Sawa.
Wawaachie watu wao waje shule. Na ninasema hivyo kwa ujasiri kwamba waje shule, sio waende shule, waje shule.
Waje shule TMLC.
Kwa sababu mtaala wetu huu kwanza tumefanya utafiti wa miaka 20 kabla hatujaanza kufundisha.
Miaka 20 ya utafiti.
Miaka 20. Haya mafundisho tunayoyatoa sisi tumeyatafiti miaka 20. Sasa hivi tuna miaka zaidi ya 30 katika utumishi. Tukiyatumikia hayo, lakini swala la kutafiti kwa kiki ni miaka 20. Naona, na katika miaka 20 hiyo tunakuwa tunawatrain watu kupitia hayo, na tumeona matokeo yake na matokeo ya hao watumishi ambao wamekulia katika mafunzo hayo.
Sawa.
Wanatoa nini? Mojawapo ni mimi ni zao la mafundisho hayo.
Oho.
Umenielewa? Sasa kwa hiyo ni elimu ambayo ina mambo makubwa mawili ambayo ni muhimu, ambayo yanakosekana kwenye vyuo vingi vya Biblia. Vyuo vingi vya Biblia vina theolojia ambayo ni historia, ni ya kweli, iko sawa, ni tunasema ni doctrine, sounding doctrine inaitwa kwamba ni ile fundisho halina uongo, liko vizuri na ndivyo lilivyo ukiangalia na kwenye Biblia, lakini linaishia kwenye muktadha wa kwanza kule.
Kwenye wa kihistoria.
Kwa hiyo unajifunza mambo ya kimungu kihistoria, alafu kwenye kuapply, kwenye kukifanyia kazi katika nyakati zako unakutana na ugumu. Umenielewa? Unakutana na ugumu fulani hivi. Ndio maana unaweza ukaona sasa hivi karibu kila kundi la kanisa lina mwongozo wa kivyake vyake tu hivi. Yaani kana kwamba hakuna mwongozo rasmi unaosema kwamba ili uonekane wewe umeokoka na unampenda Mungu na unafuata neno la Mungu inatakiwa iwe hivi. Siku moja nilikuwa nafanya kitu fulani nyumbani, watoto wangu wananifuatilia sana. Nikawa nafanya kitu fulani, alafu nikawa na mshauri mtu fulani, au ikatokea tatizo fulani hivi. Kijana wangu yule wakati akanisikiliza, nikawa nafikiria kwamba labda asikilizi, lakini kumbe alipay attention akasikiliza.
Yeah.
Alafu akaniuliza swali, baba, naona unafanya kazi ngumu sana lakini nzuri. Lakini baba, nikuulize swali. Nikamwambia yes, uliza. Akasema kwani nyinyi sisi tuliookoka, alisema sisi tuliookoka na hasa nyinyi viongozi, hamna chombo maalumu ambacho mtu akikosea anaweza akapelekwa hapo ili kupimwa kama yuko sawa au hayuko sawa?
Swali la msingi.
Umenielewa?
Yeah.
Nilimwambia wazi kwamba hakipo, ila ndio tunafikiria kwamba tunatakiwa tuwe nacho, ambacho mtu anaposema mimi ni Mkristo, kuna mahali ambapo akipelekwa atasikiliza kwamba wewe unasema ni Mkristo lakini kuna shida hapa.
Ana mahali pa kupimwa.
Ehe, yani kuna chombo. Kanisa la kwanza lilikuwa na chombo.
Sawa.
Kile
Ilikuwa sio rahisi
Walikuwa wanaenda wanazunguka wanahubiri, lakini kuna mahali wanarudi kuja kucheki kwamba tuko sawa.
kuuliza.
Yerusalemu.
Tuko sawa.
Yeah.
Baadaye jopo linakaa inasema ya tusiwatwishe mizigo isiyowahusu.
Yeah.
Ajaribu kujiuliza sijui iliishia wapi.
Naona. Na kanisa la kwanza kabisa lile lilikuwa hivyo. La pili lililofuata tunalosema ni kanisa la wazee, yani wale mababa wa kanisa.
Sawa, yeah.
Hao ndio nao walikuwa na hilo jopo ambalo ndilo lililochambua likagundua kwamba kuna baadhi ya maandiko ambayo yanatumika lakini yako nje ya Kristo.
Sawa.
Hivyo vitabu wakaviondoa, vikaviweka pembeni. Wakaacha vitabu 66 ambavyo vilipimwa vikapimika vikathibitika kwamba ni neno la Mungu
Kwenye canon.
Sawa.
kwenye canon of the Bible. Unaona? Kwa hiyo katika kipindi chote hicho cha miaka tunasema karne ya kwanza, ya pili na mwanzoni kabisa miaka 10 ya mwanzo ya karne ya tatu, ya karne ya nne, ya karne ya tatu nadhani, ya nne, ya mwaka 310 mpaka hapo Watu walikuwa wameshajua kwamba hiki sio sawa na hiki kiko sawa kwa mujibu wa wazee.
Ndio. Kiko sawa.
Umeona? Sasa nikaelewa kwamba kumbe ni kwa sababu hakuna mwongozo maalumu unaowasaidia watu kutoka kwenye historia iliyoandikwa kwenye Biblia ambayo ilifanyika kwa nyakati zile na muktadha wa watu wa sasa. Kwa hiyo badala yake tukajikuta kwamba watu wanaishi kwa kutegemea mafunuo,
Badala ya fundisho.
hana namna ya kuapply kile cha kihistoria ambacho kinamhusu kimsingi. Kwa hiyo anapata mafunuo ambayo wakati mwingine yako nje kabisa na muktadha wa neno la Mungu.